Basi na mimi nilikuwa toka wiki jana nimekuja hapa, wiki mbili zimekwisha, nikakutana pakuwa wachezaji, ikabidi nije wiki jana, lakini sikuwezeshwa kufika. Naomba msamaha kabisa kwa retard na gisi nilikuwa sina hata simu ya kuwafahamisha wote ule kama nitakuja wala sintokuwa. Sasa nimepata fursa hii kwa kuweza kufika hapa na nimefurahishwa zaidi ndugu zangu, naona ekipe imejaa hapa, nimefanya zoezi safi hapa
Muko kabisa eh.
fanya zoezi safi
Yaani hapa ni maji ya kunywa.
na kama tuko hapa, kila mtu anajua kwa nini tuko hapa, ni kwa juu ya mapenzi na kupendana. Hakuna kitu kingine, tusaidizane. Hakuna kitu kirefu chenye kiko hapa, tusaidizane. Mwenye atakuwa na tatizo hili wala hili, tujaribu kulitatua. Njoche tuko hapa, tutauzishanaga, tutafanyaga nini? Hakuna ekipe yenyewe tunangoja mpaka mtu akupe hiki. Hiki kitu tukifanye tu chetu, tukutanie hapa, mtu akipata shida, unajua kama ni kitu cha social hapa, mkono mmoja uvunji chao. Mtu mmoja akiweze, na hiki kitu chetu naona kama kinashimama vizuri, sio kitu cha mtu mmoja, ni kitu cha sisi wote. Leo mwenye atakuwa ana huyu, ungine kesho atapata, anatia pale, kuna kitu kinapatikana, kuna ungine atasaidia hivyo. Sasa kwa hiyo tujihimize kabisa, tuwe tunafika kwa mazoezi, tuwe tayari na kujaribu kwa tunafanya mazoezi na discipline tu. Cha muhimu ni discipline. Kama ikikuwa pakisema bana saa fulani za kwenda tuna machi, mfike kwa wakati. Nishasikia nani wengine wanafika saa 4, wengine wanafika saa 6, hivi havifurahishi. Tunafika mapema kama timu, kama kitu kimoja. Mnafika mapema, wenyewe tunaweza kucheza, tunacheza, tukimaliza sawa, tukifunga alhamdulillah, tukifunga sio mazuri mpaka tufunga, lakini ekipi ya kufunga kuna mtu anataka kufunga. Tufunge. Na sisi kama gisi captain amesema hapa, kila mtu anajua kwa nini iko hapa, na naona sina vitu vingi vya kuzungumza, nafurahi tu kuwaona, na nilikuwa nataka tu zoezi ikiisha hapa tutachangia soda, wala kuna kasukari hapo, tutajaribu kusaidizana saidiana tuone kama kuna mtu atapata kasukari hata kilo kamoja kamoja,
Ndio maneno.
itakuwa imetosha. Okay, kwa hiyo sina mengi, nashukuru tu kuona nimefika kwa wingi, sio kama ile wiki yenye nilikuwa hapa. Tuko pamoja kama gisi captain amesema kabisa, watu wote wenye wako nje wenye mnajua tuko pamoja, hata kama wazungumzi wengi tuko pamoja.
Ego Saidi Makasi, uri ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, tukubonye ngaha mu myimenyerezo ya Les Amis, wotubwira urugendo rw'iwawe hano mu Burundi rwari rwerekeye iki?
Bwa mbere je urugendo rwanje rwari rwerekeye famille, kuko mfise famille ngaha. Icyo nico ca mbere. Ikigira kabiri ni kuja kuraba bene wacu ba groupe ya Les Amis.
Tukubonye ngaha, uyu mugwi wari Les Amis uhurikiyemo abakinyi benshi ariko wigabuyemo ibice bibiri. Wotubwira ati Kabuki uri muri Les Amis ya Kepten_Ally, uwundi mugwi wace wiyitirira izina rya La Solidarité. Kubera ko utari muri La Solidarité, uri muri Les Amis?
Sini muri Solidarité kubera ibyo twari twasezeranye hakiri kare byo kugira statut. Izo nizo ngorane twagize. Bashatse kudutwara ata statut dufise, kandi twebwe ntitushobora kugira ikintu kitagira statut, rega turakuze. Na règlement d'ordre d'intérêt tutabifise, twaguma dusemerera, twacenga kuva tugitangura, twaguma tubivugana kuri inbox, tukabivugana, mugabo ntibyigeze bikorwa, kandi nibaza n'ubu ko bitarakorwa. Twe rero twaciye tuja kugira Les Amis kubera twabonye ifise intumbero nziza kwa no gufashanya kwa.
Tubonye Les Amis irimwo kumbure imisore, abasore benshi par rapport ya La Solidarité. Ubwo nta kibazo vyotera uti abasaba legende harimwo imisore myinshi?
Oya, problème ya Les Amis si légende kwa, sikuba légende kwa. Ni abantu bose bakinye umupira kandi n'abawukunda kwa. Oya, sikuvuga ngo nuko basigaye hariya ngo bakinye ngo ni ba légende, ivyo nta kamaro bifise. Akamaro bifise gusa ngaha ni akamaro ko gufashanya kwa. Ingene twagize iyi Les Amis, Les Amis yari yo gufashanya. Si kuvuga ngo hari abakinyi ba kera ngo nibo bagize Les Amis, oya. Les Amis si objectif.
Iyo sio objectif kabisa. Objectif n'umuntu atutigeze ni ari légende, mugabo ari abantu bari inyuma yacu bakinye umupira nabo nyene tobita ngo iki? None abakinye umupira bose n'abawukunze bose tuteza kuba ikintu kimwe.
Uhejeje kuvuga yuko kumbure hari abantu benshi kumbure bari hanze bashigikiye Les Amis, ibo bari bande n'aba Legends abantu?
Ni benshi, je abo nzi kwa sinkene no kubavuga amazina, mugabo ni benshi, hafi bose bari Burayi. Barindwi inyuma ya Les Amis. Yego.
Kwigaburamo ibice bibiri mubona ko yuko atari ibintu bimeze neza cyane cyane nk'abantu nkamwe nk'aba Legends mwateye iteka Uburundi.
Yego, nico twashakaga, ntibimeze neza, mugabo situation yatumye ko biba ukuntu. Kuko twigeze no kubivugana, abantu barahura, mugabo na solution yabonetse. None ico twabonye, ico nabonye kuri je, nabonye ko c'est bon, umwe wese agume ku ruhande arimo, hanyuma umwe wese nitwahura nka kumwe twahura kera tukaba abagenzi, mugabo ntihagire ingorane ngo uyu ari muri Solidarité, uyu nawe ari muri Les Amis, twese turi bamwe. Mugabo umwe wese arespecte opinion y'uwundi.
Habuze iki kugira mwiyunge mube hamwe?
Baragerageje, Perezida Ali yaragerageje kugira ngo babonane n'aba Abega kugira ngo babivugane tuje hamwe, mugabo byarananiranye. Kandi natwe twagumye tubikurikira, ntibyashobotse. Ko bitashobotse rero nta kundi, ntako tubigenza, umwe wese yoguma uko nyene, bamwe bose bagakurikira icyo bashaka gukurikira, mugabo tukubahana gusa kandi tugakundana nka kera ingene twakundana. Iyo niyo
Intumbero yanyu ni iyahe ya Les Amis?
intumbero ya Les Amis niyo gufashanya, ni kumwe nakubwiye ubwaka, niyo gufashanya kabisa. Uyu umuntu afise ingorane tukagerageza gufashanya, ni ya solidarité nyene. Si ya solidarité, ni intumbero ya Les Amis. Niyo ntumbero ya mbere ya Les Amis, niyo gufashanya. Kandi n'akamaro yo gusansibiriza umuntu, kwa umuntu azoza abonye ko ibi bintu bifise umurongo azoza cyangwa akaguma hariya, byose nico kimwe, mugabo ifo kumwe wese kumubahiriza opinion yiwe kwa.
Tugushimire.
Gereza.
Naam, Kepten_Ally, mmemaliza kufanya mazoezi ikiwa hii ni timu ya Les Amis ambayo ni timu ambayo ilianza ina muda mrefu imeanza, lakini imegawanyika sehemu mbili. Kuna Les Amis ambaye ni nyinyi Kepten_Ally wakina Saidi_Makasi na wengineo, na kuna La Solidarité ikiwemo wakina Malick_Jabiri, Shabani_Diyou na wengineo. Tuambie Kepten_Ally, hii tatizo ni kitu gani ambacho kilichotuma timu hizi zinajigawa zinakuwa timu mbili?
Ndiyo, ni kama gisi umezungumza, ni ukweli, timu ilikuwa ni Les Amis, ilikuwa moja, lakini baadaye pakawa matatizo. Matatizo yenyewe kama gisi Saidi_Makasi amezungumzia, ilikuwa ni règlement na kutia statut. Hiyo statut hawa wenzetu hawakutaka kuiendelesha iwe mapema. Sisi tukaona kama ni sio mambo mazuri, ikabidi tukazungumzia kama sisi tufanye timu yetu iwe Les Amis. Tukapeleka statut na kila kitu na ikawa agréé, wakatukubalia, timu ikawa Les Amis. Kugawanyika ilikuwa tu ni kama kawaida tu, juu unaona fasi penye pako watu wengi lazima kuna wengine watakokota na kuna wengine watanyanyasika. Kwa hiyo kusema kugawanyika ni matokeo. Wale wa Solidarité hawakutaka kusikia wengine, ikabidi hao wengine wakaona kama hatuwezi kwenda mambo yenyewe hayapendezi, mambo yenyewe hakuna statut, hakuna règlement. Ikabidi sisi wenye kutaka kuwa sheria pawe règlement pawe statut, ndio ikawa Les Amis, na wale wenyewe sio walikuwa wanataka kuwa statut iwe iko au règlement wakabakia wanaitwa Solidarité.
Wao wanalaumu eti palikuwa kufanya lobbying, mkaenda kinyume, mkawakwepa huko, mkaenda mkafanya vitu vingine, mkaleta statut. Hii ni kweli?
Unajua kama watu wakitafutia tu maneno maneno, lakini kwa ukweli na wenyewe wanajua kuwa walifanya kinyume. Sisi hatukwenda kinyume na sheria, sisi tumefata na wenyewe wanayajua, sisi tumefata sheria kabisa. Ndio maana tulipeleka kule statut yetu wakatukubalia, ikawa hakuna tatizo. Tatizo ni wenyewe tu.
Tunaona
Baadhi ya wachezaji wa zamani, kuna upande mmoja ni wachezaji wa zamani, kuna upande mwingine ni wa vijana. Hii haiwezi kuleta mtafaruku kwa sababu watu wakasema hawa si wa legend, labda wana vijana wengi.
Sasa wa vijana wa namna gani? Hawa ni wenye walicheza mpira. Pako wakina Jerome, pako wakina Kanyenda, pako wakina Chene, wakina Juma, wote walicheza mpira na hawacheza tena mpirani. Ni wachezaji wameshaacha mpira. Sasa kwa hiyo ni wenyewe ni wa veteran. Sasa ni miaka miaka tu. Wale walikuwa na miaka yao, wale wazee na hao wako na miaka, wote wameacha mpira. Wote ni wa veteran.
Ni kitu gani sasa kinasababisha nyinyi basi msikae mkawa kitu kimoja, mkaweza kusikilizana ili mrudishe muweze kuwa watu wa moja?
Ndiyo, kuna watu wako na faida zao. Kuna watu wana faida zao, kuna watu walitumwa juu tu waje watusuluhishe tuwe pamoja, lakini haikuwezekana. Nao watu wanajua ukweli penye upo. Fasi wenyewe wamekokota sana ni ule upande wa wale Solidarité, hawakutaka turudishane, lakini kuna watu walikuwa upande wa kusema turudishane, haikuwezekana. Kwa ushahidi kuna mtu anaitwa Abasi Jueri, mmoja wa zamani wa Vitalo na Prince Louis, na ule njoo alikuwa msuluhishi, lakini haikuwezekana.
Wa Vitalo.
Hiyo ni ukweli kabisa kabisa, na anajua ukweli ule Abasi mwenyewe. Haikuwezekana, basi tukaacha hivyo. Ikabidi watu labda itafikiaga siku wataelewa, kisha waje tuongee turudishane.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nyinyi wakati mnawaambia kama stati inaitakiwa kwenye timu mlichukuliwa hatua mkashimamishwa kwa miezi kadhaa. Hii ni kweli?
Ndiyo sababu kubwa hiyo. Sisi tulikuwa tunawahimiza pawe stati, pawe stati, pawe regrema, lakini wenyewe
Wajamaliza nzima tricot tase.
wakawa hawatusikii.
Tulia. Tulia Sima.
Kwa hiyo kuwakonseye tu kuwapa ushauri, ikabidi wakaona kama sisi tuko wabaya wao, au ndio sababu wakatuandikia barua ya kutuandikia kuwa wanatusimamisha miezi 6 bila stati, bila regrema. Mtu unaona kama unasimamishwa miezi 6 ni kama umefukuzwa usifanye zoezi.
Ndiyo.
Hicho ndio kilifanya tofauti tuwe mbalimbali nao.
Na unaomba nini Warundi ambao wako nje? Maana inasemekana kwamba nyinyi mnasapotiwa na Warundi wengi, wachezaji wengi ambao wako nje sana, hasa nje ya nchi. Unawaambia nini au unaomba nini?
Ndiyo. Na wale wenye wako nje, sisi tunawaomba wazidi kutusapoti na wanajua ukweli, na ndio maana wako ngambo yetu. Ukweli wanaujua na waliona fasi pako haki au ukweli, ndio maana wako ngambo yetu. Na tunawaomba wazidi tushikamane, tuwe wamoja, ili wavetera wa Burundi wazidi kuendelea na wazidi kupendana tuseme.
Solidarité ikija ikasema tuikae kwenye meza ya majadiliano, mtakuwa tayari?
Hakuna tatizo. Wakija hakuna tatizo, tutaongea nao na tukirudishana itakuwa vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, niko na Legend Kalusha. Kalusha vipi? Salama. Kalusha, wewe uko baadhi ya wachezaji ambao walichukuliwa hatua na mwanzo huko siku zinazokwisha. Tuambie na wewe tatizo ilikuwa ni nini na wewe? Ulikuwa pamoja na Ali na wengineo?
Hizi ni publicite kaka ametuletea.
Ndiyo, kwa kuwa mimi napenda vitu vyenye vinaenda kumstari na njo kwa maana niliona kama walizidi kunichukulia hatua.
Kwa hiyo siku zinakuja.
Kuna baadhi ya mwanamemba ama mchezaji wa zamani, ancien joueur, alikuwa mgonjwa, tukapiga kelele kuwa komite mutoe sauti tumchangie mchango ili enda ajitunzishe. Hawakutaka kusikia, hakuna mtu mwenye alijibu. Siku moja mbili tatu, tukaona kama mtu yuko kwa mganga na anahitaji matibabu, pesa ya chakula kidogo.
Kaona kama ni upuuzi, badi nikaambia watu wengine ama wanamemba wengine wenye wako nje na hapa, ili tufanye mchango tumupatie pesa ajitibishe. Kuona kama walitoa pesa, ilitoka karibu 700 kama 800,000. Kuona kama pesa yote ilifikia kumkono wangu, na mimi nipita naenda mpaka Rumonge kumpatia hiyo pesa, iliwasirikisha sana. Walikuwa wanataka ianze ifikie kumikono yao, na wakati timu ni kusaidiana, na sisi chenye tulifanya tulimsaidia. Haikwenda kumfuko wangu, ilienda kujina la huyo mchezaji na kwa jina la association yote. Ndio.
Na huyu mchezaji alikuwa ni mchezaji gani?
Alikuwa ni Shabani Maneno Mchumbe. Alicheza katika timu ya Prince Louis na Fantastic, wengi wanamfahamu. Ndio.
Wakati ulichukuliwa hatua, haukuambia mimi nilifanya nini?
Niliwaambia, lakini unajua kama kuna baadhi ya viongozi wapendake mtu mwenye anataka kuwafuatilia ama anataka kujua ukweli. Njo kwa maana walizidi kunikamatia hatua, ila watu wengine wenye wanaona kama niko mkweli walizidi kunisupport.
Mlichukulia hatua mko watu wangapi?
Mimi nilichukulia hatua mi peke ya miezi 2, baadhi ya wengine walichukuliwa miezi 5. Ilifika mimi miezi yangu inaisha, ila sikutaka tena kurejea.
Kurejea.
Nilipendelea kubakia na wengine wenyewe walikamatia hatua ya miezi 6.
Lakini baada ya kuchukuliwa hatua na nyinyi mnafanya timu yenu, hamuoni kama mnafanya makosa? Kwa nini msingeikaa chini ili mjadiliane, muweke sehemu moja, muwe kitu kimoja?
Ingali tuliwaomba, nadhani palibaki tu Yesu Kristo yeye peke atelemuke aje kwa msuluhishi. Tuliwaomba mara nyingi sana, tulituma watu, hata Umbe Dieudonne anaishi Ubelgiji alikuja, alitukusanisha ili hawakutaka kusikia. Tuliwaambia sisi hatuna nia mbaya na tunataka tuwe pamoja. Hata mpaka sasa hivi tulikuwa tuko na nia tuwe pamoja. Ilikuwa iko na aibu sana kuona kama tulianza vizuri na ni chama kenye kilikuwa kinashikiliwa vizuri na watu wote wenyewe wako mwinchi na nje ya nchi. Baada ya siku kidogo basikie kama wale watu wanagawana
Lakini inasemekana mzozo mkubwa sana ni pesa ambazo zilikuwa zinachangiwa na watu wa nje, ni kweli?
pesa. Kwa kawaida pesa ndio, ila sisi tulikuwa tunataka pesa ikija iwe inaoneshwa kwa watu wote wajue tumepata pesa ngapi na kwenye kaunti tuko na pesa ngapi. Sio uwe unaambia watu tu kama tulipata pesa, ndugu fulani iko Uingereza alitusaidia na kiwango kia pesa. Kiwango kia pesa hakijulikani ni ngapi na kiko wapi. Ikiwa kama mulipeleka kwenye benki, mnapaswa kutuonesha na bordereau de versement gisi mulienda kuiweka kwenye benki. Ile yote njo yenye tulikuwa tunazidi tunaomba wao wanatuonesha uwazi ya vitu vyote vyenyewe vinaendeka.
Ina maana wenyewe walikuwa wanafanya vitu vyao kiuficho.
Ndiyo walikuwa hawataki mtu mwingine wa kuwauliza au wa kujua gisi pesa inaingia. Mimi niko katika mtu wa kwanza mwenye nilikuwa na waombea pesa nje. Kuna hata mtu mwenye iko Uingereza hawakuwa wanamjua, aliniita mi peke akanambia kama nilifurahi kuona kama mlifanya kitu cha wachezaji wa zamani.
Basi mi nitawasaidia kidogo. Akatuma pesa 700,000. Niliwaita tukaenda nao mpaka kwenye bank CRDB, balitupatia hiyo pesa. Niko pamoja na vice president wa ile wakati Mbuyi_Jean_Marie, bakatupatia pesa, tuko naye kuonesha kama mi napenda uwazi, ndio.
Na inasemekana kwamba Kalusha ni mtu aachi pesa kweli?
Hapana, kila mtu
Na huwa pesa ikitolewa anaifuatilia mwanzo mwisho.
ile kweli kabisa. Tangu zamani kila mtu mwenyewe niliishi naye anajua kama ikiwa ni ya familia yako sitaifuatilia, lakini ikiwa ni ya chama nitaifuatilia hadi nijue kwenye ilitoka na chenye itafanya. Ndio,
Kalusha, acha tukushukuru.
asante sana.
Na nafikiri kwamba mmesikia baadhi ya walejande wameongelea mambo mengi sana, lakini hatuwezi kubakilia tu tukawa tumewahoji hawa wenyewe. Tutawatafuta pia na wengine wa timu ya La Solidarité kama Abega na Mbuyi_Jean_Marie, na wenyewe waweze kutupa ukweli, maana hatuwezi kusikia tu kwa upande mmoja, itabidi tusikie na upande mwingine tujue ni nini, ni kitu gani ambacho kilisababisha Kalusha, Kepten_Ally na wengineo wanachukulia hatua kwenye timu ya ile ambayo timu ilikuwa inaitwa Les Amis, lakini kwa sasa ni La Solidarité. Acha niwashukuruni nyote ambao mmeweza kutufuatilia.